Msimu utakuwa ni msimu ambao si msimu bora na msimu ambao ni mgumu kwa timu zote. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa kukabiliana nao msimu na tuweze kufanya vizuri katika msimu huu.
Pengine kitu gani cha kipekee mmekiona msimu huu ukiangalia michezo mingine tofauti na timu yetu, umegundua nini katika
Kila timu imejipanga vizuri na ina wachezaji wazuri, wachezaji na experience. Kwa hiyo hicho ndio mpaka kutakuwa na msimu mgumu zaidi katika msimu wa 2024 2025.
Bakari, kucheza mchezo wa kwanza ugenini, mmeweza kupata ushindi wa bao 1-0.
Naam.
Kwenu nyinyi labda kubwa zaidi kutokana na mchezo uliocheza, shida ilikuwa ni nini na mnajipangaje kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Singida?
Tumecheza mchezo wa kwanza lakini ulikuwa ni ugenini. Tumepata ushindi wa goli 1 na tumekosa nafasi nyingi sana, lakini mwalimu kalifanyia kazi hilo. Nadhani leo tunaenda kufanya mazoezi kuweza kufanyia kazi jinsi ya ufungaji tuweze kupata magoli mengi zaidi. Nadhani mpaka tarehe mchezo wa marudiano hicho kitu kitakuwa kitajitokeza tena, naweza kupata magoli mengi zaidi.
Yaani kwamba tunataka kufahamu, maana wengi mengi yalizungumzwa kwamba mmecheza chini ya kiwango. Yaani ilipelekea nini kucheza chini ya kiwango?
Hamna, nadhani wachezaji wengi sana kutoka timu ya taifa, uchovu wa safari na mechi, baadhi wengine wacheza mechi, kwa hiyo na safari kutoka safari mpaka kufika pale na hawajakuwa na muda mwingi sana wa kutrain, na pia ni hali ya hewa kule kwa tofauti na huku kwetu. Nadhani ndio kitu ambacho kimechangia mpaka tumeweza chini ya kiwango, lakini si haba tumeweza kupambana na kupata ushindi.
Bakari, kwa namna ambavyo msimu uliopita kwa mnashinda idadi kubwa ya mabao, kamsikia rais wenu wa Yanga akasema kwa kuwa mlikuwa mkishinda idadi kubwa ya mabao, kila mechi ilikuwa ni fainali kwenu, kwa namna ambavyo watu wengi wanakwenda kupambania kwanza wasifungwe goli nyingi na Young Africans, lakini pia wanahitaji kupata matokeo kwenye msimu huu. Unakiona iko mlichokifanya mwaka jana kuendelea mwendelezo wake?
Kinaweza kikawepo au kikaendelea, lakini ligi ndio inaanza. Nimemaliza mchezo mmoja tu wa kwanza nadhani wa ligi, la timu bado haijachanganya vizuri, japokuwa tuna wachezaji wale tumebaki, lakini na imani mwalimu atafanyia kazi hilo swali. Kishaliona tatizo lipo sehemu gani, kwa mazoezi kila siku tunazidi kuzifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa. Mabeki watatu, kwa hiyo mwalimu anategemea na plani ya mechi siku hiyo kwamba aanze na mabeki wangapi. Kwa hiyo tunafuata maelekezo kutokana na maelekezo ya mwalimu na mazoezi kufanyia kazi, basi kila mechi mimi nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu nadhani. Kikosi changu cha msimu huu nadhani kimeongezeka wachezaji wengi sana wazuri. Hata mwalimu nampa ugumu sometimes kupanga kikosi. Lakini kama mwalimu anajitahidi kuweka mipango yake vizuri na kuweza kupanga kikosi, wategemea na game jinsi inaenda kucheza. Lakini timu inaweza ikawa nzuri, lakini kama hivyo sipate matokeo watu wanaotarajia zaidi. Kwa hiyo hicho kwa sisi wachezaji tunakiona na mwalimu naye anakiona, nadhani atalifanyia kazi kuweza kuwa kubwa kikosi chetu. Naonza katika kikosi ni wachezaji wenye majina au watu maarufu. Uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu katika timu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi. Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu mimi kama kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda vile anavyotaka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana, kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana ili tuweze kupata matokeo. Katika timu hakuna, tukiingia katika kucheza mpira hakuna kitu chochote za kuambiana zaidi ya kupata matokeo. Yaani ucheze vizuri, ucheze vizuri, sisi kwetu sisi ni ushindi tu. Kwa hiyo wote lazima mimi wanisikize mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao chaguliwa na kiongozi katika timu pale. Mwalimu unaweza ukawa vizuri mazoezini, hata sio wachezaji ukakuona kwamba vizuri mazoezini, lakini mwalimu akaamua akupange wewe au ampange mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kuanzia katika kikosi cha kwanza ni mapendekezo ya mwalimu. Kwa mimi binafsi nikaona kwamba wewe unafaa kuwa first 11, lakini mwalimu akasema hapana, kwa mfumo wangu naenda kucheza, yule anafaa kuwa first 11. Kwa hiyo shida kwamba kwa wachezaji ni kuweza kutrain vizuri kila siku na kuwa na utulivu wa akili na mwili, ili unapopata nafasi umuonyeshe mwalimu kwamba mimi pia naweza pia kuanza katika kikosi cha kwanza.
Swali la mwisho.
Kucheza na kushuka ni kawaida kwa mchezaji, maana nimetumika kwa muda mwingi na kipindi kifupi sana, timu ya taifa, timu ya Yanga, na kutoka huku muda wangu wa kupumzika kwa sijapata. Ndio maana sasa mtaka mwili pia unachoka na unakuwa na mawazo tofauti, kama vile unapata matatizo.
Kwa hiyo unaweza ukapanda na kwa mchezaji na unaweza ukashuka. Kwa hiyo kwa mimi haijaniathiri sana kwamba labda sipati nafasi naweza kuingia unyonge, naweza kufanya mazoezi vizuri, hapana. Ni kitu ambacho kwamba alikuwa napata ushauri kwa watu, kwa nini kitu hiki hakiendi vizuri, hichi kinakwenda vizuri. Kwa hiyo nasikiliza mashauri ya watu na nafanyia kazi mazuri, mabaya nayaacha, ndio mpaka sasa hivi naweza ku maintain mpaka sasa hivi.
Swali langu la pili, ofa ya Simba Sports kushikisha kidogo, yani ilikuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Hamna ofa ile ni asili. Mimi mchezaji wa Yanga na nilikuwa nipo hapa simaliza mkataba, nimaliza mkataba wangu na niliongea na viongozi wangu vizuri. Kwa hiyo ile ofa Simba haijaweza kuniathiri na haiwezi kuniathiri. Mimi ni mchezaji natafuta maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo unapoona unafaa naweza kufanya kazi.
Asante Bakari.